Really? You know? God forbid. Yeah? That if such person can become anything in the Republic of Kenya. I don't know what position he's running for. I don't know what he wants to be. But God forbid. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Ndio ninawaambia hawa jamaa bwana, tafuteni sera bwana. Tumieni akili, wacheni ufala. Tumia akili kidogo, think. Think, wacha kuja tu kuongea hapo, think. Plan something. Usikuje tu yani sasa mtu kama huyo anaulizwa anasema oh, atakuja siku. Umeshafikiria kwanza what you are talking about? Ama kuongea tu unaongea? Unajua shida ya hawa watu wengi wao ni stooges. Wengi wao ni puppets. Wametumwa na mwingine ati kwendeni mfanye hii, msimamishe hii, msimamishe hii, na hata hawajafikiria what to do. So lakini tutakutana nao hapa mbele. Na tutawaambia kweli kweli, tutawapasha, tunawangoja. Ama namna gani? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Yes.
Now, it's on public domain that the President of the Republic of Kenya, William Samoei Arap Chirchir Ruto, has confirmed that he is the one who sent goons to Homa Bay County to disrupt and attack the Linda Mwananchi leadership and movement, which held their rally in Homa Bay on 16th day of August 2026, that is last Sunday. Remember, during that rally, 4 people died, one being a police officer and others civilians. Investigations are ongoing to ensure that those who killed them, those who disrupted and were sent as goons, are taken to account. And also, many leaders have been blamed because of their statements which they made prior to that rally in Homa Bay County. During the launch of the SHA, that is Social Health Authority, yesterday at Nairobi, the president said those leaders who were in Homa Bay, they were selling propaganda to Kenyans and also to people in Homa Bay. Hence, the people were felt provoked and retaliated. But remember, Rigathi Gachagua, the former deputy president, had already said that the president held a meeting in Kisumu with Governor Gladys Wanga, Peter Kaluma, and PS Raymond Omolo to strategize on how the rally in Homa Bay was to be disrupted and to be unsuccessful. That is according to the reports that have turned to be true. Gachagua also mentioned and named the people who were being used to make sure that the rally is being disrupted. Among them is the Hammer Boys leader, Abdi, who is being investigated by DCI officers. Let's listen to President William Samoei Ruto's speech yesterday at Nairobi during the launch of the Social Health Authority, which he said it is working, blaming the opposition leaders for saying that the SHA is not working and different parts of the country, people are not getting any benefit from the SHA.
I mean, really? You know? God forbid. Yeah? And if such person can become anything in the Republic of Kenya.
Actually saying that Sifuna said when he'll come to office as the president, he will disband and do away with SHA, replace it with National Health Insurance Fund, that is NHIF, which was used in the previous regime led by President Uhuru Muigai wa Kenyatta.
I don't know what position he's running for. I don't know what he wants to be. But God forbid. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Ndio ninawaambia hawa jamaa bwana, tafuteni sera bwana. Tumieni akili, wacheni ufala. Tumia akili kidogo, think. Think, wacha kuja tu kuongea hapo, think.
Let's listen to President William Samoei Ruto.
Plan something. Usikuje. We are building a solid nation and we don't want jokes. We don't want games. We want to compete on the basis of ideas on how to transform our nation. And any leader must stand up to the scrutiny of the people of Kenya on anything they say. We are not here ati kuja kupachezewa karata ya pata potea. Ati mtu atakuja kututapeli. Ati akuja aseme oh, Kasongo nini nini alafu bwana. Nyinyi sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mtajieleza, mtajieleza, and we are there waiting to hear what you have to say. Don't bring us slogans, you know? When we said bottom up, it was not a slogan. It is what we are doing. That is why we have an healthcare system that takes care of every Kenyan from the bottom going up, every citizen.
Nilisikia jamaa mwingine juzi amesema bahati mbaya akipata uongozi ati ata cancel SHA. Huyo ni fala, si fala? Fala sana bwana. Yaani imagine. Yaani ati turudi pale kwa kufanya harambee ati mtu akiwa mgonjwa. Mnasema turudi pale? Ati pale turudi ati mahali ambapo NHIF ilikuwa inaibiwa usiku na mchana. Ati tunalipia mambo ya fake claims. Ati pale mahali tulikuwa tunafanya ati upasuaji wa watu ambao hawako. Ati tunalipia, I mean, really? You know? God forbid. Yeah? Ati if such person can become anything in the Republic of Kenya. I don't know what position he's running for. I don't know what he wants to be. But God forbid. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Ndio ninawaambia hawa jamaa bwana, tafuteni sera bwana. Tumieni akili, wacheni ufala. Tumia akili kidogo, think. Think, wacha kuja tu kuongea hapo, think. Plan something. Usikuje tu yaani sasa mtu kama huyo anaulizwa anasema, oh, atakuja siku. Umeshafikiria kwanza what you are talking about? Ama kuongea tu unaongea? Unajua shida ya hawa watu, wengi wao ni stooges. Wengi wao ni puppets. Wametumwa na mwingine ati kwendeni mfanye hii, msimamishe hii, msimamishe hii, na hata hawajafikiria what to do. So lakini tutakutana na hawa hapa mbele. Na tutawaambia kweli kweli, tutawapasha, tunawangoja. Ama namna gani? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Yes, we are building a solid nation. And we don't want jokes. We don't want games. We want to compete on the basis of ideas on how to transform our nation. And any leader must stand up to the scrutiny of the people of Kenya on anything they say. We are not here ati kuja kupachezewa karata ya pata potea. Ati mtu atakuja kututapeli. Ati akuja aseme, oh, Kasongo nini nini, alafu bwana. Nyinyi. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mtajieleza, mtajieleza, and we are there waiting to hear what you have to say. Don't bring us slogans, you know? When we said bottom up, it was not a slogan. It is what we are doing. That is why we have an healthcare system that takes care of every Kenyan from the bottom going up, every citizen. Wale wa jamaa tutawapasha bana. Unajua uongo na ujinga hubamba mafala. Ama si ndio? Yes. Nirudie. Nimesema uongo na ujinga hubamba mafala. Tunaelewana jameni? Yes. Na ndio tumekuja kwa kongamano hili. And I want to challenge those fellows who are saying things are not working in SHA. Tuko na leo jioni tutakuwa na ile tunaita town hall. Mimi nitakuwa pale, hawa magavana watakuwa pale, wale watu wa facilities wako pale, wale wanaendesha mahospitali watakuwa pale, wakuje watueleze hii SHA wanaosema haifanyi iko wapi. Sisi tutakuwa pale kuwajibu, si ndio? Yes, we will have managers of facilities. We will have hospital administrators. We will have CHPs. We will have people, practitioners in the health space who will tell us how Article 43 of the Constitution that says health is a right, how we are actualizing that with the resources from the people of Kenya, using professionals from the people of Kenya. And I am very proud, Mimi, I am very proud as a leader in this nation that we have the capacity to deliver on our constitutional commitment, on a constitutional command on health, using our own professionals and using our own resources. That cannot be better than it is. Tunaelewana jameni? Yes.